Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Malaika, mimi yule kijana nampenda. Nampenda tu dadangu yule kijana. Nisikufiche.
Ah?
Kweli nakwambia, na nitafanya chochote, nitafanya mitego yoyote ile mpaka naye anipende aingie kingi.
Wewe tena. Yaani hicho ndo kinachokutembeza nenda rudi nenda rudi na jua kali hili. Unashinda kukaa chini upumzike.
Mimi naondoka bana.
Wewe nisikilize. Mimi ni dada yako. Haya nayoongea hapa ipo siku utakumbuka. Wewe jifanya nitafanya chochote, nitafanya mitego yoyote, imradi tu aingie kingi.
Malaika.
Wewe mimi nimeanza kuona mambo kabla yako wewe unajua.
Hiyo siku atakaonikuta ndo nitakapotuliza makalio yangu chini. Mimi niache niende bana.
Wacha.
Baadaye.
Haya mama, maisha mema. Yakikukuta sasa ulilia huko huko. Mpuuzi mkubwa wewe.
Sasa unataka kuniletea bosi wangu, huo ni utwana huo. Yaani mimi kazi zote nifanye. Mara muda mwingine humu ndani mimi napika, muda mwingine hadi nguo zako nakufulia. Pia na maua ndugu yangu bado ni bwana, kwa hilo mimi
Aha, kwa hiyo haya maua mimi ndo nisafishe.
utabidi unisamehe kwa sio kwamba labda usafishe. Mimi nikifanya nafanya kwa kujitolea tu, sio kwamba ni umuhimu sana ya kufanya hii kazi.
Kujitolea ulipo wewe.
Nalipwa lakini sigetini.
Sasa haya maua mimi nisafishe.
Sasa mimi toka nimekuja hapa bosi wangu, hata siku moja sijai kukimbiza mwizi hapa. Hata kuna
Na sasa ndio ujue tu kwamba tumekuweka pale kama kivuli. Hakuna wezi huku kwetu. Wewe kazi yako ni kutusaidia, ni msaidizi kwa majukumu mengine madogo madogo kama hayo, maji yamekatika, kubeba, kufagia, kuangalia chakula jikoni. Pana uwizi gani hapa pa kuweka mlinzi?
na hapa sio kwamba wezi hawaji labda kwa sababu eti kwamba hamna wezi. Wezi wapo, sema wanajua hapa kuna kamanda, ndio maana wanahofia. Wewe unadhani bila mimi kuwepo hapa sasa hivi ungekushava mimi wewe?
Aha, kwa hiyo mimi ndo nisafishe maua.
Sio usafishe.
Sasa
Mimi labda tutumie akili. Wewe unajua mimi wewe ni mwanangu. Tukiachana sijui wewe bosi, lakini tuchukulie kabisa ni rafiki.
mimi sio rafiki yako, mimi bosi. Mimi bosi sio rafiki yako.
Basi sawa bosi.
Mimi bosi.
Bosi.
Sawa, ongea kama bosi na mfanyakazi wake, usiongee kama mimi rafiki yako. Mimi bosi.
Bosi alafu friend.
Sio friend, bosi.
Basi bosi.
Bwana nitakuchinjia bwana.
Basi usinichenjie bosi.
Aha.
Mume wangu, hebu subiri kwanza. Hivi utanificha mpaka lini?
Na kuficha kitu gani labda kwa mfano?
Kwa sababu mimi sikuelewi siku hizi. Unakuja na hela, sijui unafanya nini mpaka unazipata hizo hela mume wangu, unanificha ficha tu.
Sasa wewe shida yako si hela. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hela unazoziona hizo unazotumia hapa ndani zinatokana na mambo yetu haya sanaa. Wewe si umesema niachane na yule bwana? Eh? Nimejiongeza mimi mwenyewe najua jinsi gani ya kuokota okota maokoto yangu. Kuna ubaya?
Hakuna ubaya sawa. Na kwa nini umeniblock Insta?
Mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Cha msingi hapa tufanye tumtafute house boy.
House boy. House boy wa nini?
Kwa sababu mimi kiukweli nakwambia, ukileta house girl unanitafutia lawama. Mimi naruka naye.
Sasa hata mie nikileta huyo house boy, sijui house boy, naweza nikatafuta lawama kwa mke wangu.
Kivipi?
Siwezi kukubali house boy atakuwa anaingia mpaka ndani muda huo nimesafiri, alafu house boy yupo ndani, mke wangu na anakuwa katika hali gani?
Mimi si nipo mlinzi.
Wewe si unalinda nje, house boy hawezi kukaa pale. Akikaa pale ina maana tunakuwa na walinzi wawili.
Hapana, mambo ya ndani wewe umeniambia mimi nalinda mambo yote humu ndani. Kwa hiyo usihofie kuhusiana na house boy, mimi nitasimamia kila kitu.
Hebu nipe faida za house boy na faida za kwako. Yaani unajitofautishaje baina ya house boy baina na security?
House boy sasa atafanya kazi za ndani zote, kuanzia garden kuja sijui kwenye swala la kupika, kwenye yani kazi zote ule una uwezo wa kumtuma house boy. Labda nikuelekeze tu katika mazingira wakati mimi kama mlinzi, sijui umenielewa. Mimi nimepitia mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo unapotaka kunitumikisha kazi za ndani na wenzangu wakija kukushtukia swala la mlinzi au komando unamtumikiza kazi za ndani, unaweza ukashtakiwa.
Kwa sababu laiti ungekuwa unaona vitu ambavyo unavyofanya Insta. Saizi wewe ungekuwa una maswali mengi sana, lakini nilikuwa nakufanya kama surprise. Ila kuanzia leo nitakuunfollow, unione na utoamini.
Haya.
Eh?
Wewe fanya fanya tu mambo yako ya siri. Hey, kumbe kuna vitu tofauti unavifanya huko.
Hapana. Kikubwa tu kwamba nafanya kazi ambayo siwezi kuvunja sheria za nchi. Umeona bwana, siwezi kuvunja utu wangu. Kazi ambayo nafanya ni kwa jasho langu. Sio, umeelewa? Ndio maana tunapata kipato mke wangu. Sasa hivi unaona kuna mabadiliko, unakula vizuri, pesa ndogo ndogo zipo, watoto wanaenda shule, tumelipa madeni. Haya, kuna ubaya gani?
Nasuka mpaka rasta.
Na sasa umesema.
Pesa hizi za sanaa ambayo umeenda kunichongea kwenye familia, tuache sanaa. Sasa hivi unaona mabadiliko, si ndio?
Mume wangu nilikuwa sioni chochote, nilikuwa naona tu unanichosha. Basi haya sawa, mimi nazidi kukuombea.
Na.
Mungu akubariki mume wangu.
Ndio.
Uko uendako mafanikio yakawe mengi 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 zaidi.
Amen. Ah, okay sawa. Acha nitoke.
Haya, bye.
Ah, kwa baadaye. Cheki na Zunda.
Hey!
Anyway, mambo sio mengi. Tafuta house boy lakini awe mdogo. Usilete house boy mtu mzima nikashindwa kumfokea, nikashindwa kumpiga. Lete house boy ambaye ni kijana mdogo ambaye naweza kumzaa mimi mwenyewe ili nimlee kama mwanangu.
Kuona mtaka mdogo.
Mdogo eh.
Hata dogo janja alianzia kuwa mdogo lakini sasa hivi bonge la baba. Sasa
Sasa akiwa bonge la baba anaenda kuanza maisha yake. Hapa anahitaji house boy mdogo, mdogo mdogo, house boy mdogo mdogo ambaye ndevu zake hazijakutana kama wewe.
mdogo. Hamna shida.
Ukija kukutanisha hizi ndevu unaondoka. Sijui umeelewa bwana?
Basi hilo limeisha.
Awe kijana mdogo.
Mdogo.
Kaendelee na majukumu yako ya kazi. Ari hapo.
Hamna shida.
Wewe kijiko, hebu njoo.
Na
Hebu sikia. Hebu kanitumie pale mchechei chapo, alafu kuna kitu nikuelekeze pale.
mchaichai tena.
Hebu lete ule mchechei ule pale, hebu.
Una matumizi nao bosi?
Ule pale.
Hamna shida.
Kijiko, njoo njoo njoo.
Hey!
Sasa wewe bwana sikia. Naenda kupumzika.
Sawa.
Lakini hakikisha tunapata house boy mdogo. Sawa?
Hilo limeisha.
Ah, sawa.
Boss, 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 boss. Boss, boss. Mambo malesh boss.
Mama Maresh. Mama Maresh kweli?
Mambo malesh. Mambo malesh kwako.
Usiseme mbali kwangu.
Kwako boss, mambo malesh bwana.
Ah, mimi sio Mama Maresh bwana. Ah, mimi niko vizuri.
Mambo malesh.
Kijiko hapo njoo.
Sitaki bwana boss.
Kijiko.
Siji.
Nakukata hela mwisho wa mwezi tarehe 22.
Hizi kazi sio za kufanya mtoto wa kiume. Ukiwa na kazi kama hizi unaniita mimi nakuja kukusaidia.
Yala
Kila siku naongea na wewe neno moja. Unakaa tu unanichekea chekea.
ngara za nchi
Kwani uelewi Chandim? Au unataka nikueleweshaje mpaka uelewe? Sasa unanichekea nini? Nijibu basi. Nijibu. Nijibu basi. Sasa mbona unijibu? Chandim, mimi nakupenda mwenzio. Ah, nijibu basi, nakupenda. Sasa unakaa muda wote unanichekea chekea. Sasa unachocheka yeye nini?
manyunyu kwa mbali yatiriri mwilini, shuka misitaki nikumbate ayu, hata nikilala na kuota wanipa moyo na wewe seka, naogopa nashtuka, hata nikilala na kuota wanipa moyo na wewe seka, naogopa nashtuka.